142.
Qur'ani akaleta na reference shekhe pale.
Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani na hakika sisi ndiyo wenye kuilinda.
Tutakaoilinda. Kwa hiyo Qur'ani haiwezi kufanya hivyo anavyofikiria yeye. Kwa mujibu wa maelezo pale yamefafanua chini. Sasa Ndacha badala ya kusoma mpaka chini anasoma kipande kidogo anakata ili awadanganye watu. Tumefyeka kichaka chako, tafuta pa kukaa. Lakini alisimama hapa akasema hapana, Muhammad kapewa aya 7 tu ndio Qur'ani. Qur'ani nyingine sio Qur'ani. Ndacha, njoo tukufundishe. Huna ulazima wa kuwa mwalimu wakati hujasoma. Njoo tukufundishe. Aya 7 Muhammad kapewa na aya zingine za Qur'ani Muhammad kapewa. Qur'ani 80 13 15, maliza maneno.
Naam, Qur'an 80.
Aya ya 13 mpaka ya 15.
Mawaidha haya
Mawaidha haya
yanatoka katika Qur'an, katika kurasa zilizoheshimiwa,
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa. No, 15:87, samahani.
zilizotukuzwa. 15.
87.
Haya.
Anza na hiyo.
15:87 tuanzie hapo. Okay, naam. 15 15:87.
Muhammad kapewa nini? 87.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na 15.
Na 87.
Okay, 15:87.
15:87, Surat al-Hijri.
Naam, inasema hivi: na tumekupa hizi aya 7
Na tumekupa hizi aya 7 tukufu za Surati al-Fatiha ambazo kazitaja Ndacha,
tukufu za Al-Fatiha, za Alhamdu
ambazo ni alhamdu,
zinazosomwa mara kwa mara,
zinazosomwa mara kwa mara, na
na tumekupa Qurani yote nzima.
takbir. Kwa Mungu kampa Muhammadi aya 7 za Qur'ani ambazo tunazisoma mara kwa mara katika swala, na amempa Qur'ani yote nzima.
Nzima
Kwa hiyo Muhammad kapewa Qur'ani yote nzima, sio aya za Qur'ani peke yake, kapewa aya za Qur'ani zote, sio zile 7 tu.
nzima.
Acha kudanganya watu. Lakini alisema Qur'ani hii ni maneno yaloandikwa na watu. Kama yameandikwa na watu, si maneno ya Mungu, si walaga, si yamefanywaje. Hebu tuilize Qur'ani yenyewe. Sisi tunajitetea na Qur'ani, hatujitetei na maneno ya watu. Qur'ani inaweza kujitetea. Nani kaiandika? Qur'ani 80 13 15.
Naam,
Nani kaiandika Qur'ani?
inasema
Inasemaje?
si tuanzie hii 11 kabisa, inataja na jina lenyewe hapa.
Anza.
Inasema sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Inasemaje? Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha.
basi kila apendaye atawaidhika,
Atakayesikiliza Qur'ani akajifunza atawaidhika.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asiyetaka Qur'ani kama Ndacha tunakuacha.
Mawaidha haya
Mawaidha haya ya Qur'ani
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukufu, zilizotakaswa, zilizoko, zilizomo.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Qur'ani ni maneno yanayotokana na uandishi wa mikono mitakatifu ya malaika wa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Nitakuandalia swali katika kipindi cha maswali, jiandae. Aya gani kwenye Biblia imeandikwa na malaika watakatifu? Ukipata hiyo nakupa laki.
Faster hiyo.
Atatoa wapi? Kwa hiyo Qur'ani ni maneno yaliyoandikwa na malaika watukufu. Kama ulikuwa hujui Qur'ani ni maneno ya nani, Qur'ani ni maneno yaliyoandikwa Kwa kutumia mikono mitukufu ya waandishi. Kwa hiyo sisi Waislamu kufuata Qur'ani tunafuata maneno sahihi ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani 2:2.
Naam, Qur'an sura ya pili aya ya pili inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ambao huyaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Takbir. Qur'ani inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Sisi Waislamu hatuna shaka na kitabu cha Qur'ani. Ni kitabu kilichokuwa kimepambanuliwa kutokana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo nataka niwaulize wanatheolojia wa kitabu wa Biblia, wanatheolojia wa Kikristo, Biblia ni nini? Yesu katumia vitabu vingine hapa. Nataka tuwaulize wanatheolojia wa Kikristo, hii Biblia ni nini? Kwa sababu Biblia ni kitabu wanachosema, yeye anatuambia ni kitabu kinachokusanya mkusanyiko wa vitabu vingi. Yaani vitabu vingi vikikusanyika pamoja katika jarada moja ndio inaitwa Biblia, ama Biblos ama Bible. Sasa kama hivi vitabu vingi vinavyokusanywa pamoja vinaitwa Bible au Biblia, hii Biblia inayofuatwa na Wakristo, hii Biblia inayofuatwa na Wakristo imetokana na Mungu au haijatokana na Mungu? Naomba usome kitabu cha Yehova Matatani ukurasa wa 2. Naomba mtulie kimya na maliza operation ya mwisho.
Na kitabu cha Yehova Matatani
kimeandikwa na nani kwanza?
Kimeandikwa na askofu.
Aha.
Nyuma kabisa huku
Nyuma kabisa hapa.
Sawa kabisa. Kimeandikwa na pastor mchungaji Elia na kisha mwingine mtumishi Stephen.
Kwa mchungaji Elia na mchungaji Stephen wameandika kitabu kinaitwa Yehova Matatani. Isikilize Biblia anayo itetea Ndacha na atuambie sasa maneno ya mtumishi Elia yaliyoandikwa kwenye kitabu na maneno ya Ndacha tuyaamini ya nani? Soma.
Inasema Biblia ni nini?
Aha. Biblia Ni nini?
Biblia ni neno lenye kuchimbuka kutoka kwa Wayunani.
Biblia asili yake inatokana na Wayunani.
Yaani Wagiriki huko Ulaya.
Wagiriki wa Ulaya.
Neno hili Biblia,
Neno hili Biblia
halina asili katika lugha ya Kiyahudi.
Kwanza halina ushahidi wala asili na maneno ya Kiyahudi wala ya Ugiriki
wala ya manabii na mitume.
Wala manabii na mitume na Biblia hawana mahusiano.
I see.
Endelea. Kwani umeandika wewe?
Ndio nashtuka.
Endelea. Umeshuka ndo nakupa hiyo.
Na umepigaje hapo? Kwa lugha ya Kigiriki wanasema Biblos.
Kwa Kigiriki Biblia inaitwa Biblos
au Biblika badala ya Biblia, wakiwa na maana ya vitabu vingi.
au Biblika, badala ya Biblia, wakiwa na maana Vitabu vingi.
Wengi wenye kujua lugha wanafundisha kuwa Biblia,
wengi wanaojua lugha ya asili ya Biblia wanafundisha kuwa
inamaanisha vitabu vingi, navyo
wanamaanisha ni vitabu vingi vilivyo katika jalada moja, navyo
navyo sio lazima kwamba ziwe zimetoka kwa Mungu.
Lakini hivyo vitabu si lazima vitoke kwa Mungu. Kwa hiyo Biblia inaweza kuwa hata imetoka kwa shetani.
Hata vitabu vya kawaida ukivikusanya kwa jumla, ukikusanya kwa jumla, ukikusanya kwa jumla, unaita Biblia.
Ina maana hata ukichukua Alifulela na Simba na Paka ukivikusanya Biblia pia. Endelea.
Hii imekaaje?
Endelea, muda unakwenda.
Biblia za leo,
Biblia hizi za leo
hazifanani kabisa na zile za zamani.
Biblia za leo hazifanani na zile za zamani.
Hata tafsiri zao
Hata fasihi za Biblia za sasa na zamani hazilingani.
hazilingani. Ndio maana kila kanisa liko na Biblia yake, tofauti na makanisa mengine.
Ndio maana kila kanisa wao wana Biblia yao tofauti na kanisa jingine kabisa.
Waprotestanti
Waprotestanti wao
wana Biblia yenye vifungu vitabu 66
wana Biblia ina vitabu 66
pamoja na Agano la Kale na Jipya.
pamoja na Agano la Kale na Jipya.
Na Wakatoliki wana Biblia yenye vitabu 73
Wakatoliki nao wana vitabu 73 Biblia yao
pamoja na Agano la Kale na Jipya.
ambayo inakusanya Agano la Kale na Jipya.
Greek Orthodox
Lakini Greek Eastern Orthodox
wana Biblia yenye vitabu 79.
wao vitabu vyao 79.
Ethiopian Orthodox
Lakini wakati huo ina Biblia, ina Torati, ina mini, ina Agano la Kale na Jipya. Lakini pia wale Ethiopian Orthodox wa Ethiopia, Biblia kwao wa Ethiopia,
wana Biblia, hawa si ndio wale majapipo hao? Wana Biblia yenye vitabu 86.
wao vitabu vyao 86.
Not Ben.
Hao wapo.
NB.
NB.
Mungu mwenyewe
Mungu
hakuita kabisa kitabu chake kuwa Biblia.
mwenyewe hajaita kitabu chake Biblia.
Hajaita Biblia mahala popote pale.
Mahali popote hakuna andiko linasema kitabu chake ni Biblia. Ndio maana Ndacha akashindwa kutoa haya. Ndio maana Ndacha akashindwa kutoa aya, kwa sababu Mungu hajasema Biblia kitabu chake. Hakuna aya. Endelea.
Manabii na mitume hawajui, hawafahamu kitabu chenye jina
Manabii na mitume hawajui, hawafahamu kitabu chenye jina Biblia. Manabii na mitume hawajui kwamba kuna kitabu cha Mungu kinaitwa Biblia.
Biblia.
Ndacha umetoa wapi? Endelea.
Mungu, manabii pamoja na Yesu hawajui kabisa
Mungu, manabii pamoja na Yesu hawajui kabisa
kitabu kiitwacho
Biblia.
Biblia.
Takbir.
Nimemaliza.
Maandiko yanasema Mungu na Yesu hawajui kitabu kinachoitwa.
Biblia.
Akija hapa Ndacha aje atoe aya, Yesu anasema na kitabu kinaitwa.
Biblia.
Asipotoa kesi imekwisha. Tumeua hatujaua?
Tumeua.
Tumeua hatujaua?
Tumeua.
Na kuongezea dakika kula za kwangu hizo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu akbar.